There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Sasa ndio kimemramba Kibet. Little that Kibet ajue that yeye ndiye atakuwa wa kwanza, yeye ndiye ataanza kufungua njia ya kuwafikia magoons na watu wengine. Hilo hakujua. Yeye alikuwa tu anajipa tumaini na anajua yeye ako na OCS, ako na OCPD, all of them they are covering him. Alikuwa aoni wala afunguki macho akaona kuna venye kinaweza kumramba. Hilo hakuwahi lifikiria hata dakika moja. Lakini tena kumbe yeye ndiye kinaanza kwake, ndio kiende kuramba OCS, kimeanza kwa Kibet. Oi Kibet. But DCI Fred alisema tu. I remember the words of DCI Fred. Kibet, you will regret. And that will remain the fact. Kibet, you will regret. Na utapenda kile kitu ambacho ulikifanya. You will not love it. Sasa saa hii mimi nangojea tu hivi nianze kusikia Kibet, you are out. Kazi imeisha. Kile kitu hiza because the evidences are there. We muone tu DCI Fred amekaa tu hapo kwa gari, amekula tu kamchere kake hapo, anasinzia tu kapolepole ana digest. Lakini DCI Fred alikuambia Kibet utaregret. Lakini sasa Kibet yeye na kichwa ngumu yake, OCS alikuwa amemtia chota kabisa, amemtia nguvu mpaka anaangalia hivi anaona there is nothing ambacho kitamtisha yeye. Little did he know, yeye ndiye atakuwa wa kwanza before the big fish sikutwe. Kumbe ka small fish ndiko kanatangulia kukutwa. Twi, mtego hiyo piu imeenda na Kibet. My people, this mission ilikuwa inaonekana kama it's a very difficult mission, lakini sasa hivi mahali tunaelekea, I'm seeing some good fruits. Ile kitu ambacho tunaweza tukafanya peke yake ni kuendelea kuombea hawa ambao wanahusika na hii kesi. Manake you know the devil is also a liar. And remember, when you see the deal is too good, you think twice. You never know hiki kikundi kingine kitakapoona. Manake unajua hawa watu hawaku expect kama Kibet anakujiwa leo hii kwa police station. So mahali mambo yatakuja kushika moto vizuri ni kama kesho hivi, wakati watalia rais, oi, Kibet amekujiwa, amebebwa, Kibet amepatikana. Ndio sasa wajue sasa the fire has been opened. Hata OCS mahali yuko sasa, miguu inafanya hivi mpaka magoti yanagongana kong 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 kong, maana anajua Kibet akishapatikana akienda ndani, next ni OCS. OCS akikujiwa, next OCPD, magoti itakuwa inaanza, magoti itakuwa inagongana. Mtu ataenda choo mara 5 kwa masaa 2, anaenda tu choo, anaendesha twarara tena anarudi. Kwa lisali moja atakuwa ameenda 10 times in a toilet, maana anajua he will be next. Maana hiki kitu ambacho tunakiona hapa ni kitu ambacho even OCS, OCPD hawakukifikiria kama kinaweza kuwa njia kama hii. Vile wewe pia popote mahali ulipo ulikuwa unaangalia hivi unaona, hii kweli will we make it? Will we make it? Tutatoboa. Lakini sasa ishakuwa.
Kibet anziwa wewe, shika yeye, weka ndani, finya yeye, evidences are there all over. Kufika kesho saa zile mambo itaenda kushika ngumu, wakati Bravo wasachua Kibet amekujiwa. Sasa hapo ndio nakuambia mambo itaanza kwa sasa kila kitu itakuwa imeanza kutoka nje. Kibet amekujiwa, kisha na maana ni ile mambo yetu. My people, we need to pray for this team. Manake hayo yatakapofika nje, you never know what the other team will do. Manake Bravo is there, Mavingumu is there. These people can even start confusing. They will start even sending the spirit of confusion to these officers. Ndio sasa tena kuwe mambo yameenda sehemu neki, mambo yameanza kuharibika. Hapo I will encourage you people, pray, pray please for these people. Manake the mission is not as easy as you may think. It is not easy. Let's pray for them. Manake the moment mimi huwa ninapenda tu sana kuangalia jambo moja na kusema kama jambo limeenda vizuri hivi na tunaona linaenda vizuri, tushukuru Mungu na tuite Mungu tumwambie endelea kuwa nasi siku zote. Manake that is the time shetani ataingilia kati. Alafu unaona vitu tena zimeanza kukaa ina mess. Yaani yenye tulikuwa tumeanza kufurahia tena watu waanze kukunja sura. What's happening? Ni nini tena kimefanyika? But kile ambacho tunaomba ni ufanisi wa Senior Dave. Hawa maofisa Mungu awatumie kabisa. Mungu awatumie. Manake there is nobody who is believing on these people. Na mimi nilikuwa nimesema mara ya kwanza, if these people are going to succeed in this mission, ni Mungu. Mtu asije akakaa sasa akajipiga kifua, kama si mimi. Hey, mwingine akatoka, mimi waliniambia ni taxi driver, lakini kama si mimi hawangemaliza. It is the will of God. Ni Mungu ndiye amefanya hayo yote. Because these people wenye wako hapa, many of them watu wameombea hii mission. Each and every person ameomba ili hii mission iweze kuwa successful. Kibet, kiburi kipunguke. Ile kichwa yake anafanya hivi kama kanjugu, harainishwe. Harainishwe mpaka aingie kwa laini. Mimi nawaambia yale maneno yenye DCI Fred alimwambia, na nitamkumbusha Kibet huo wakati ukifika. Wakati nitamuona amekaa so desperate, ana regret each and every day, akiamka asubuhi yeye ni kuregret peke yake, nitamkumbusha, remember that day DCI Fred told you, you will regret any action ambayo unaifanya, you must regret. Maana DCI Fred alikuwa amepima na ameona kile kitu ambacho kimeendelea, akaona how the conk and evidence ambayo wako nayo iko, and because DCI Fred is in this case, hey, akiwacha nikwambia, hawa watu watajua hawajui, hawa watu watajua hawajui. Ndio maana mimi niliambia Senior Dave, I believe on DCI Fred. Na hawa watu wenye umefanya kazi na wao kwa muda mrefu, wakiwa in this case, there will be no mess, there will be no harm, there will be no leaking of the information. Kila kitu itaenda kwa mpangilio and everything will be okay. My people, wacha niachie hapo. Langu ama letu sisi is to pray for this team na tuendelee kuwapatia any support ambayo wanaweza wakahitaji, support ya maombi, support ya kutolea, anything. Tuone kwanza. Mimi nafurahikia sana nikiona Kibet amepindwa, OCS amewekwa kipindoni. Sasa ndio tuamie sasa kula kwa msitu. Manake hawa sasa ni watu wenye wako hapa nje, mahali tunaweza wakuta vizuri. Let's first deal with those people. Tukianza kutafutana na Mavingumu na akina Charles na Bravo wao huko ndani ya msitu, Kila kitu itakuwa imekuwa laini. And that is our happiness. My people, God bless you, mbarikiwe, and let us meet on the other video, people. I'm here because of you. I will be updating you everything ambacho kinafanyika. And remember, our main aim is to change the people, is to bring back the morality of the society. Hatutaki society ikae in this way, mara ni kuibiwa ibiwa, mara ni mauaji yameongezeka each and every time, mara ni mambo yanafanyika ya aibu. Hiyo ndio kitu hatutaki. Ndio maanake sisi tunasimama hapa tunasema our aim is to, yani turejeze the morality of the society. Watu waishi vizuri, yani unakaa tu ukijisikia ehe, you are there comfortably. Si unakaa tu mahali hivi lakini unaogopa kunaweza kukakujwa from anywhere. Kama vile tulikuwa hapa Nairobi, unatembea simu iko kwa mfuko very deep. Ingekuwa si mambo ya uwizi na mambo mengine, mtu unatembea tu, si simu ni yako, unatembea tu. Lakini sasa kwa sababu ya hii this spirit of confusion, this spirit of bravo, the spirit of thief na mambo mengine kama hayo, ndio yanafanya watu tunaishi tukiwa tumejificha jificha. Mbarikiwe. Let's meet on the second video.